Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais yenye dhamana ya utumishi wa umma imezitaka halmashauri zote za wilaya nchini kuwasilisha idadi ya watumishi walioondolewa kwa madai ya kugushi vyeti ili nafasi zao waajiriwe watumishi wapya, huku sekta ya afya ikitarajiwa kupewa kipaumbele zaidi. Taarifa ya Jimmy Mengele inafafanua zaidi.
Agizo hilo limetolewa na Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Laurent Ndumbaro, wakati akiongea na mamea wenye viti wa halmashauri nchini, ambapo amesema tayari serikali imetangaza ajira 1500, hivyo ni vyema halmashauri zikaweka wazi mahitaji ya watumishi hasa katika sekta ya afya.
Lakini halmashauri zimeagizwa kwanza kupeleka orodha TAMISEMI. TAMISEMI imeagiza kila halmashauri ipeleke orodha ya watu ambao wameondoka ili ziweze kupewa fursa ya kuajiri. Kwa mchakato unaendelea, ilikuwa walete Jumaa iliyopita, lakini naona haijakamilika. Nafikiri labda wiki hii watakuwa wamekamilisha, na wakamilisha labda next week tutaweza kutoa nafasi kwa kila halmashauri kulingana na mahitaji yake.
Mtendaji mkuu wa Chuo cha Utumishi wa Umma Dr. Henry Mambo amesema bado ataendelea kutoa elimu zaidi kwa viongozi na watendaji wakiwemo wa halmashauri juu ya masuala mbalimbali ya kiutendaji na utawala bora.
Kazi ya Chuo cha Utumishi wa Umma ni kutoa mafunzo kwenye uongozi, management na utawala, na hiyo ni kazi yetu. Kama ulivyoona hawa walikuwa hapa ni viongozi katika ngazi za serikali za mitaa, na kwa hiyo tutaendelea na jitihada hizo za kuwapata viongozi zaidi ili kuwapa mafunzo kama haya na mengine yale ambayo tunaona soko linaweza katoa. Saidia sana kwenye kuboresha utendaji kazi, kwa sababu ni mafunzo yanawapa wale watendaji maarifa ya namna ya kutekeleza majukumu yao.
Ni muda mrefu sana serikali haijashusha pesa inayotakiwa katika halmashauri zetu, na hali hii imepelekea halmashauri zetu kukwama kuendeleza miradi inayotakiwa na kubeba lawama za wananchi, kubeba lawama za madiwani na kubeba lawama za watendaji kwamba sisi tumeshindwa kufanya kazi. Lakini ukweli pesa kutoka serikali kuu hazitufikii na sisi tumeshindwa kutenda kazi zetu.
Nikiripoti kutoka Morogoro ni Jimmy Mengele wa Channel.